Wiki kama mbili zilizopita au tatu, tulijifunza kwa habari ya siri za ufalme. Tulijifunza kwa habari ya siri za ufalme. Haleluya. Wangapi walikuwepo kwenye ile ibada? Siri za ufalme. Ni wiki kadhaa tumejifunza kwa habari ya siri za ufalme. Amen. Tukasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Ukisoma pale kuanzia mstari wa 10 utaona Yesu anaulizwa na wanafunzi wake kwamba kwa nini unafundisha kwa mifano? Kwa nini unafundisha kwa mifano? Haleluya. Sasa Yesu akajibu akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini hawa hawajajaliwa kuzijua hizo siri za ufalme. Hivyo ni lazima niwafundishe kwa mifano. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pale alipofundisha na kueleza kwa habari ya siri za ufalme, tukaja kugundua ya kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho zipo siri za ufalme. Ninapoongelea katika ulimwengu wa roho, tunaongelea katika upande wa giza na upande wa nuru. Zipo siri za ufalme. Na moja ya mafanikio makubwa ya muamini kutembea kwenye ushindi ni pale ambapo atazijua siri za ufalme. Miujiza, ishara na ajabu unazoziona mahali hapa ni kwa sababu tumezijua siri za ufalme wa Mungu. Tukaona kwa ndani kabisa ya kwamba shetani hamuogopi mtu isipokuwa yule aliyekuwa anazijua siri za ufalme. Adui hawezi ukamshinda pasipo kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuwafundisha hawa kwa mifano, lengo lake ni kwamba wapate kufunuliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata kama unaumwa na umeokoka, kitakachokutoa pale kwenye yale maumivu au kwenye ule ugonjwa ni wewe kuijua siri ya ufalme. Kwamba katika kona hii na katika tukio hili ni nini kimejificha hapa, iwe ni siri iliyojificha. Ni lazima uzijue siri za ufalme wa Mungu. Na unaposoma maandiko, maandiko yanaelezea kwa habari ya siri, yana expose, yanafungua. Kama kilichofunuliwa, kilichofungwa kinafunuliwa ndani ya maisha yako, ili ujue siri ya ufalme wa Mungu. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye aliokoka zamani sana, na ni ndugu yangu, na ni kati ya watu ambao nao walikana kuniombea sana ili nije niokoke. Jana nikawa namwambia kitu fulani, akashtuka, akaniambia, umeniambia siri iliyojificha sana ndani yangu. Ni kama umeipambanua na kujua hivi hapa saizi mimi tayari ni mshindi, kwa sababu hiyo siri ilikuwa imejificha, na ulivyotamka tu neno umekifunua kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukifikiria kwamba ndicho kinachonipitisha kwenye mateso haya. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba kila kitu ambacho mwamini atataka kukifanya au kila kitu ambacho mwamini anakipitia ni lazima aijue siri ya ufalme. Kama mmoja aliyeshuhudia hapa, Akasema kuna neno limenikaa kinywani mwangu na pia mchungaji naye analiongelea mara kwa mara. Akasema hili ni neno ambalo mimi mwenyewe nalikiri, lakini hata baba analiongea kila mara kwa mara kwamba utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Uhuru wa kweli inatokea wapi? Kweli ya Mungu inafunua siri ya ufalme. Kwa ukija ndani yako unajua kwamba katika siri hii itanitoa kwenye changamoto hii. Nilikuwa nasoma neno asubuhi, halafu nikafunuliwa kitu cha ajabu sana kwamba kumbe ni jambo lisilofichika ya kwamba Mungu katika dhiki na shida yako ulituma neno, kwamba neno limebeba siri ya kukutoa katika maangamizi. Ni siri ya ufalme ambayo wewe unapoijua tayari unaruhusu muujiza kuingia ndani ya maisha yako kwenye ile kona. Hata unaposoma maandiko, niliwafundisha watu nikamwambia namna ya kusoma maandiko, tafuta siri iliyojificha kwenye hayo maandiko, usije ukasoma halafu kabaki kuwa nyuma kwenye kupokea ulichokisoma. Lazima uwe na muunganiko wa maandiko na kuelewa. Maandiko yanasema akusameheaye dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, akuwekaye mbali na kaburi. Ni maandiko hayo, ni siri ile. Kumbe dhambi zikisamehewa na uponyaji unaingia na plani ya mauti inaondoka. Akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, akuwekaye mbali na kaburi. Kwa hiyo inakupa siri na kufunulia kwamba kumbe ninapoanza kuumwa niingie kwenye toba kwanza, ili kama magonjwa haya ni kwa dhambi, basi nitakaposamehewa dhambi nitaponywa na magonjwa pia. Ni package. Nitakuwa mbali na kaburi. Ni package. Ni siri ya ufalme. Sasa kila jambo tunalolipitia lazima liwe lina siri. Tuitafute siri ya ufalme ili tutembee kwenye maisha ya ushindi. Tutafute siri ya ufalme. Kuna mahali ukikosa kuijua siri ya ufalme umepoteza direction, ama kwa Kiswahili mwelekeo wa maisha yako ya mafanikio. Ni mpaka utakapojua siri ya ufalme. Yaani uelewe kwa nini umeishiwa, kwa nini umeingia hasara, kwa nini umefilisika, kwa nini unaumwa, kwa nini unateseka, kwa nini. Lazima ujue siri ya ufalme. Unatakiwa kuingia na kutafuta siri ya ufalme wa Mungu. Kuijua ile siri ya ufalme inakuchomoa pale. Usipojua siri ya ufalme unabaki kwenye kile chumba cha mateso. Nataka twende tuigusie kidogo siri ya hili tukio. Tugusie siri ya ufalme. Tuone. Na nitagusa kwenye sehemu mbili ama tatu kutafuta siri ya ufalme wa Mungu. Fungua katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa ukitoka hapo kimbia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 19. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Jordan. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Sasa nataka tuangalie jibu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Halafu anasema hivi, hata wamekuwa si mwili tena bali mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Haleluya. Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sasa niliweka foundation, msingi wa somo letu la leo, ya kwamba kila kitu ipo siri ya ufalme. Kwa hiyo najaribu kuchimbua hapa tuone siri ya ufalme kwenye hili tukio la leo la hawa wanandoa wetu, tuone siri ya ufalme, kwa sababu hii siri ya ufalme itawasaidia waliopo kwenye ndoa pia, itawasaidia wanaokuja pia. Kwa sababu tunaona hapa siri ya kwanza tunayoiona hapa ya ufalme wa Mungu juu ya hii kitu inaitwa ndoa. Hii kitu kumbe si ya mwanadamu, si plani ya mwanadamu, sio kitu ambacho kiko kwenye mkakati wa mwanadamu, hakimilikiwi na mwanadamu, hakijaanzia kwa mwanadamu. Hiki kitu ni cha Mungu mwenyewe. Hiki kitu ni mpango wa Mungu na kilianzia kwake. Hello? Kilianzia kwake. Na ndio maana tunaona hapa anasema hivi, toka kipindi hicho Mungu anamuumba mwanadamu. Katika mchakato ule akafikisha katika hali ya kuielezea plani yake kwamba mwanamume atamwacha mama yake na baba yake, atamchukua mwanamke, watakuwa ni mwili mmoja, watakaa pamoja. Kumbe ni mpango wa Mungu, ni original plan, ni mpango wa awali wa Mungu aliye hai. Na ndio maana sasa, kwa sababu huu ni mpango wa Mungu, utekelezaji wake natakiwa uwe ni wa kimungu. Na ndio maana wengine wameiga, watu wa mila wameiga, watu wa serikali wameiga, watu wa huku wameiga, lakini mpango ulikuwa ni wa Mungu. Na utekelezaji wake inabidi utekelezwe kama Mungu alivyopanga. Na ndio maana watu wasema kwa kuwa ni mpango wa Mungu, hapa pana mtu mke, hapa pana mtu mume, sawa sawa, eh? Halafu hapa kwa sababu ni mpango wa Mungu, lazima akae Mungu mwenyewe. Sawa sawa, eh? Mungu anakaa hapa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hapa kama Mungu anakaa hapa katikati ya haya mahusiano, inamaanisha ndoa ni plan ya Mungu, kwamba mtu mume na mtu mke na yeye akiwa katikati wanatengeneza kitu kimoja. Halafu akitengeneza kitu kimoja, ni kama vile ambavyo wangapi wanatengenezaga juisi hapa? Wangapi wanatengeneza juisi? Ushaitengeneza juisi? Eh? Juisi, kuna wale watu wanatia juisi na makorokoro ya kutosha. Chukua embe, chukua swi na nini, chukua nini, vitu vingine vinatia ambako unaweza ukanywa ukaanza tena kuona kichefuchefu. Kwa sababu gani? Ametia vitu. Lakini kwa wale watengenezaji juisi wenyewe wanajua kwamba kunatakiwa uweke hiki, halafu na hiki na hiki, halafu ukizichanganya unakunywa juisi, si ndivyo? Sasa hii ndoa hii, sawa sawa, eh? Inatakiwa iwe juisi iliyochanganywa mtu mke, mtu mme na Mungu katikati, halafu inakuwa ni kitu kimoja. Sasa juisi ukishapewa hivi juisi, unasikia tu kuna harufu ya embe na harufu ya nini? Ya passion ama nini. Huwezi ukasema bwana, hebu kwenye hii embe nitoleeni passion. Haiwezekani. Hakuna chujio ambalo unaweza kusema wacha tuchuje sana tupate harufu ya hata ukichuja sana tena itakayotoka kule ni passion na embe. Ndio mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu.
Kwamba hapa lazima kuwa kuna blended, kuwa kuna kitu kitakachochanganya na kufanya hii kitu iwe moja. Sasa watu wengi wanaingia kwenye shida kwa sababu gani? Kwanza hawataki kusaga. Hawataki kusaga. Yaani anatengeneza juisi, anaweka embe kule, anaweka parachichi kule, anaweka maji kule, anaweka na sukari kule. Si ndio vyote vikichanganyikana ndio vinafanya juisi? Kwa sasa hapa pana embe. Sawa sawa eh? Embe. Wote mnaona eh? Alafu hapa pana nini? Parachichi. Tunataka tutengeneze juisi ya parachichi na embe, sawa? Juisi ya parachichi, embe, labda na passion, sawa? Na nini? Passion. Haleluya. Halafu ili viweze kukamilika hii juisi inabidi iwe na nini? Kuna sukari, sawa? Alafu na nini tena kingine? Na maji. Watengeneza juisi mko wengi huko. Na nini? Na maji. Na nini tena? Jamani. Tena. Sawa basi. Tangawizi, sawa eh? Hivi vinatosha jamani, sisi tuka. Sasa unakuta hivi vyote hivi vikiwa hivi, hii sio juisi. Hii sio juisi. Ni mpaka hivi vyote vitumbukizwe kwenye blender. Naijuaga blender ile? Blender kinakuwa ni kitu kama hiki kina waya. Sasa ni lazima uchukue embe ulitie hapa. Sawa eh? Uchukue na parachichi ulitie hapa. Na sukari na maji na tangawizi. Vikisha ingia vyote humo, unaenda unawasha. Hii inakuwaga na switch zake hapa, si ndivyo? Unaenda unawasha hapa. Sawa sawa eh? Drrr. Rrrr. Inaanza kufanya nini? Kuchanganya. Kitendo cha kuruhusu ichanganye, baada ya dakika moja huwezi ona parachichi liliko, huwezi ona sukari iliko, huwezi ona, unaona kitu kinaitwa nini? Yeah? Sasa hapa nataka kuna kitu moja anielewe. Ndoa ndio inavyotakiwa iwe, kwamba ichanganywe vitu vyote hivi, Mungu katikati, mke mme, vinawekwa hapa. Na ndio maana akasema hivi, hawa hawatakuwa wawili tena, bali atakuwa mtu huyu mmoja. Lazima ukoroge. Ukisha koroga hivi vitu, Mungu akiwa katikati, ndani humo humo, wewe ndani, Mungu ndani, mme wako mke wako ndani, alafu mnajikoroga humo, hawezi mtu mwingine tena akasema mimi nitatoka. Kama vile juisi haiwezi kasema bwana, mimi parachichi nimechoka kukaa kwenye hii juisi bwana, mimi naomba bora mniondoe. Haiwezekani. Umeshachanganywa na tangawizi. Parachichi ukitaka kutoka utatoka unanukia tangawizi. Au? Na hatuwezi tukakutoa wewe embe peke yako. Tukipunguza, tukasema tutapunguza embe, tunamwaga passion, tunamwaga maji, tunamwaga na sukari. Ndio mpango wa awali wa Mungu kwenye ishu ya ndoa, kwamba kusiwe kuna utofauti wowote. Yaani hapa asitokee huyu. Na ndio maana ndoa anasema hivi, ndoa Mungu akiwa katikati, mke mme, haiwezi kutenganika mpaka mmoja afanye nini? Afe. Changamoto yetu sisi tukiingia kwenye ndoa kama hivi, hatujiblend na Mungu. Nikisema blend ni kufanya nini? Hatujisagi kwamba tuwe kitu kimoja. Unakuta kila mtu anataka hapa, anataka hapa, sawa eh? Anataka hapa ale embe kidogo. Alafu baada ya hapo akila embe, parachichi nalo alile peke yake. Alafu akila peke passion ashushie na maji. Akishahushia na maji baadaye alambe sukari. Hiyo sio juisi. Hiyo sio juisi. Kwani ukila embe no? Ukala parachichi no? Ukalamba na sukari eh?
Ukaa na tangawizi ukatafuna, alafu kanywa na maji, utasema nimekunywa juisi? Hauwezi kusema leo nimekunywa juisi leo. Umekunywa juisi ya nini? Ya embe, parachichi, tangawizi. Kwani ukila mua ukimeza mate umekunywa juisi ya mua? Juisi ya mua inabaki kuwa juisi. Ni lazima inachofanya mua, maji ni yale yale unayoyanywa, mua ni ule ule. Kinacholeta ile iwe juisi ni kwamba ilisagwa kabla ya kutafunwa, ndio maana ikaitwa nini? Ukanywa juisi. Na yule anayekula mua hawezi kusema nilikunywa juisi ya mua. Haiwezekani, haiwezekani. Na changamoto ya ndoa nyingi, unajua changamoto ya ndoa nyingi ni nini? Yaani bado wamewekwa kwenye blender lakini hawajachanganywa. Kwa sababu hawajachanganywa, unakuta kuna nyakati Mungu hayupo. Ni kama hapa ukila ukatamani ukala embe sana, sawa sawa. Ukila embe utakapokuja kuchanganya huku, hii juisi itakuwa sio ya embe na parachichi tena, kwa sababu embe umelila umelimaliza. Kwa hiyo tunapoongelea ndoa, ndoa inabidi kwamba mtu mume, mtu mke na Mungu katikati wachanganywe, wawe kitu hiki kimoja, watembee kwenye wazo la Mungu. Yaani ukimwona mwanamke unamuona mwanamume na Mungu ndani. Ukirudi kwa mwanamke, kwa mwanamume unamuona mwanamke na Mungu ndani. Huwezi ukajitenga ukasema mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke na Mungu hayupo. Ndio maana ndoa nyingi zina ubinafsi. Ndoa nyingi hazina uaminifu. Ndoa nyingi unakuta katikati pale hakuna upendo. Kwa sababu gani? Hazijachanganywa kuwa kitu kimoja kinaitwa nini? Juice. Kuna watu wamenielewa? Kwa hiyo wewe Maziku na mwenzio, kama Mungu asipochanganywa kama anavyochanganywa blender pale, kila siku mtakuwa mnapishana. Mnapishana. Na hii mfano ndio inayoleta kwa nini mtu mwingine anasema hivi, kwa nini mchungaji, hivi kwa nini hatuoani watu wa imani sawa? Hivi wewe utasemaje kwamba wewe ni Mkristo halafu huyu mwingine sio Mkristo, halafu mchanganywe hapo, huyo wa katikati atakuwa nani? Mbona hapo kwa ngumu hapo eh? Hauwezi ukaenda ukachanganya miungu miwili ukaichanganya sehemu moja. Haiwezekani nuru na giza vikakaa sehemu moja. Changamoto zinavyotokea, unaenda wapi? Unaenda kusema nini? Unamlilia nani? Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, mimi niwaambie ukweli kabisa, niwaambie ukweli kabisa. Siasa za kiroho kwenye swala la ndoa huwa sinaga. Sitaki mimi kuishi kwa hisia. Na nawaambia kabisa hata kwa wale ambao hamjaolewa wala kuoa. Hii kitu sio kupelekwa kimihemko. Mnajua mihemko? Wangapi mnajua mihemko? Mihemko hivi huku ukienda hivyo mbele ya safari mihemko utaanza mwenyewe kutoa chozi. Hakufai huku kwenda kwenye mihemko. Nawaambiaga kitu kimoja, kabla haujachanganywa kuwa juice, lazima uhakikishe hapo umeweka sawa sawa. Haleluya wapendwa. Kama unataka hii juisi iwe ina embe sana, ni lazima uanze kuliweka embe jingi huku. Sawa sawa. Kama unataka hii juisi iwe ni ya parachichi, wale watengeneza juisi wananielewa, anaamua kwamba hii juisi ni ya embe na parachichi, lakini uamuzi kizidi kipi, yeye ndo anayeamua, si ndivyo? Kabla hujaingia kwenye ndoa, cha kwanza wale wanadanganywaga, baba naomba tuombe. Tusiombe kwanza. Tusiombe kwanza. Kuna vitu vya kuangalia kabla. Huwezi ukaniletea watu watatu kaniambia niombe yupi aliyo sahihi. Ni lazima kwanza wewe ufanye uchaguzi. Wewe mwenyewe ufanye nini? Uchaguzi. Yaani huwezi ukaja. Kuna kipindi nilikuwa kwenye kanisa moja hivi, mchungaji akafundisha ile semina ile. Yaani leo ndio nagundua kwamba tulilishwa matangopoli ya hatari. Baada ya ile semina kila mmoja anakuambia nimeonyeshwa wewe ndio mume wangu. Yaani mpaka sasa wanaume tulikuwa tuna lakini ukweli ni kwamba Kabla hujaenda kujiungamanisha na mtu, ni lazima cha kwanza umpende. Mnanielewa? Cha kwanza ufanye nini? Umpende. Yaani kabla hujaja kwangu kuomba tuombe. Yaani wewe unachotakiwa kuomba saa hizi ni kuomba Mungu nikutanishe na mtu sahihi nitakayempenda. Kwa atakapokuja ni lazima kwanza umpende. Na atakapokuja hivi utampenda tu. Ukimwangalia unampenda. Ujue kabisa kwamba huyu ndio tunaelekea kwenye hatua nyingine inayofuatia. Namba mbili, ni lazima umchunguze. Kuna mtu anaelewa hapa? Sasa mchungaji ameanza kuwa kinini kimwili. Hamna kimwili hapa. Kama mnadhani kimwili hamna, basi mkifika mkioana, mwingine akae kitanda kule, mwingine kitanda kule, mkutane kiroho. Haleluya. Weka kitanda kule au chumba kingine, chumba kingine, sababu bwana tunakutana darini. Ni lazima mtu umfurahie ndani. Sawa sawa. Kuna watu wengine namna ya kuongea kwao ni mbaya. Yamkini wewe unapenda wanaongea taratibu, mwingine anapenda wanaongea sana. Kabla hujaanza kusema eti Mungu amesema na wewe, lazima kuwa kuna vitu tayari umeshaviselect. Unapoenda kuomba mbele za Bwana, tayari ndani yako kuna desire of your heart. Shauku ya moyo wako ni ipi? Hii kitu imeumiza watu wengi sana, wachungaji wamewabambikia watu wake. Akuja sasa, Bwana amenionyesha huyu ndio wako. Sasa sawa baba. Lakini akiangalia, mbona mimi sikuwa napenda kafupi hivi Mungu wangu? Huku ni kubambikiza. Kwa sababu mfupi yupo anayependwa na mtu mwingine, na mtu mwingine anapenda warefu, mwingine anapenda mfupi, mwingine anapenda mweupe, mwingine anapenda sijui nini, mwingine anapenda anayeongea taratibu, mwingine anapenda anayerukaruka kama mimi hapa, mwingine anapenda. Sasa huwezi ukabambikiwa, ni lazima kwanza uende na moyo ambao unataka wa kwako. Yaani unataka parachichi izidi ama embe lizidi. Alafu ukifika unamwambia kabisa kabisa, huyu mimi nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu, nimempenda. Kuna wengine hawapendi tu the way mtu anaongea. Kuna wengine hawapendi wanawake wenye maneno mengi. Kuna wengine anapenda mwanamke mwenye maneno mengi. Sasa bwana, wanawake waliotulia wanaboa, nyumba inakuwa kama peke yake bwana. Lakini kuna mwingine pia hapendi ile parara nyingi. Mwanamke yeye mwenyewe anafuatilia mpira, mwanamke naye ni Arsenal na jamani, mpaka unachanganyikiwa. Kwa lazima ukutani wewe umeenda baa kuangalia mpira, mwanamke ameenda baa kuangalia mpira, Yesu yuko wapi hapo tena? Vurugu nyingi. Sasa wewe kabla hujaingia kwenye commitment, kuna vitu muhimu vya kuangalia. Nataka nitengeneze ka semina fulani hivi kwa wale ambao bado hawajaoa, ili tuelewane twende sawa. Kwa sababu kuna vitu lazima tuelewane twende sawa. Usije ukajichanganya kwa kufuata mihemko. Ni lazima ujue kabisa kwamba wewe mtaka yupi. Alafu nitakuambia kipi cha kuangalia. Sawa sawa. Kipi cha kufanya nini? Cha kuangalia, na kipi kisicho cha kufanya nini? Cha kuangalia. Nitakufundisha mimi, nitakufundisha wewe. Umenielewa? Wanaume, mimi ni baba yenu, nitawafundisha. Wanawake, mimi ni baba yenu, nitawafundisha nyinyi mabinti. Wote ninyi nitawafundisha. Nitakwambia kabisa nini unatakiwa ukiangalie kwa mwanamume na nini ukiangalie kwa mwanamke. Nitakufundisha. Nitatengeneza semina hapa, nitawafundisha watu. Ukitoka hapo na kuambia mwaka upite, ushadaka kitu chako kinachostahili. Na siku hizi mambo ni mengi. Usije unaangalia vitu ambavyo havipo. Wewe unamwangalia mtu anasema, huyu nitakwambia vitu gani visivyo vya kuangalia. Kwa sababu kuna wengine wakifika nyumbani wanaanza kuchomoa huku mto, godoro, si anachomoa kipande cha leso, si anachomoa hadi ushangae na viporo vya ugali vingine anavitoa humo. Sasa ukiangalia hivyo, ipo siku utakuja kimbia. Unauliza, unaanza kuuliza, hii kila kitu kiko hapa? Sasa hamna, kile kitu ni huu mto huu hapa.
Kuna wengine kuna mavazi kabisa, yaani yeye yuko hivi, kuna mavazi yanauzwa yanamweka na kwa tofauti. Sasa ndugu yangu, akili kichwani, Yesu rohoni, fedha mkononi. Usije ukalia alafu kasema sikukufundisha. Mimi ni baba mwenye maarifa, nitakufundisha nini cha kuangalia, nini cha kufanya, nini cha kuangalia. Mwingine anasema anawadhalilisha wanawake. Sikiliza, wanaume wapo wanaume feki, wapo wanawake feki. Hamna anayemdhalilisha hapa, wote wapo feki. Nitakufundisha mimi kwenye semina, sitaki kwenda huko. Nitakufundisha. Nitakufundisha na mbinu na maarifa. Tuzichambue siri za ufalme, tujue tunatakiwa kwenda kwa njia ipi. Ukae mkao gani? Original plan, maarifa ya Mungu kwenye maandiko yanaeleza nani atamfuata nani. Nani atamfuata nani? Kuna mahali maarifa haya yasipofunuliwa utashangaa wewe unamfuata huyu badala ya huyu kumfuata huyu. Ndio changamoto leo ilipo. Hamna maarifa tena ya neno la Kristo. Unakuta wanaokuja kuomba waombewe ndoa wanawake ndio wengi. Wanaume wako wapi? Na nitakufundisha pressure ya kuolewa itaondoka. Halafu utakaa katika mkao wa Mungu aliopanga. Tunaenda kwenye siri za ufalme wa Mungu zimekaaje? Zile ndio zinazokuweka sawa. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, nikawa namtrain. Na kuna kipindi hapa siku moja nilishawahi waita mabinti, nikaongea nao kwa dakika moja tu. Sijui kama walinielewa. Sijui kama walinielewa. Sijui kama walinielewa. Hivi najua hivi kuwa kama leo Maziku na Miriam ni kitu kidogo sana, lakini kwa wengine ni kikubwa sana. Mkao unaokaa. Mmoja anakuja kuniambia, baba, mbona si na huyu mtu naomba anioe. Nakuuliza imekuwaje? Akasema, nikamuuliza maisha yako yakoje? Alivyonieleza maisha yake nikamwambia, unataka kuolewa mara ngapi? Unataka kuolewa mara ngapi? Ukiitwa nyumbani njoo na bodaboda. Bodaboda, njoo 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 njoo. Ameniita niende wapi? Nyumbani kwake. Mtu ameshikilia wigi pepe na kipochi, ameitwa bodaboda, wewe fanya haraka. Ameitwa na mtu ambaye hajamuoa. Akuite saa 5 usiku, saa 6, saa 2, yani wewe muda wote uko available, muda wote unapatikana kwake. Unaambia wewe niite muda wote tu. Ukiona antaacha, yani yeye anaacha chochote aende alikoitwa. Anda nguo za leo nitakuja kuzifua kesho. Nimekupikia chakula nimekuwekea kwenye hotpot. Sasa wewe unataka kuolewa mara ngapi? Mbona hadi hapo tu ushaolewa? Unataka ndoa gani nyingine? Baada hapo nakuja kuanza kusema mchungaji, ninaomba niombe niolewe. Uolewaje? Lazima utengeneze thamani yako. Thamani yako lazima uitengeneze ili kuweza kuolewa, lazima utengeneze thamani. Mimi naongea kwa hii kona, siwezi kumuongelea mwanaume. Kwenye hii kona mimi si balance kabisa. Hiyo kona wala haina balancing. Usije ukasema baba wagusie na wanaume. Kwenye kona ya kusema ndio ama hapana ipo kwenu. Ndio maandiko yalivyoandikwa hapa. Mwanamke anaenda kufuatwa. Mwanamke ndio mwenye uwezo wa kusema ndio ama hapana. Mwanaume yeye hana option ya kusema ndio ama hapana. Yeye ndio mfuataji. Ndio mpango, ndio siri ya ufalme. Hizi stori za kwanza kujipitisha, unaenda magengeni unarudi, unaenda unarudi, unaenda huku unarudi, unaenda, utabaki kuenda, utabadilisha soli tu.
Pandisha thamani yako. Ili kuweza kuwa na matukio ya ndoa namna hii, ni lazima wanawake pandisheni thamani zenu. Njoo mara moja, siwezi kuja, niko nyumbani kwa mama yangu na baba yangu, na sio utaratibu. Yaani ukimjibu hivyo wewe unaweza kadhani umepoteza, lakini thamani yako imefanya nini? Imepanda. Sasa bwana, na nguo njoo nifulie. Anasema he, utafuliaje nguo? Kwani nishakuwa mke? Anasema wewe una maneno ya kumshangaa. Yaani vile unavyoshangaa ndio thamani yako inafanya nini? Inapanda. Hata kama uko nyumbani huna kazi, mwambie ni ukweli sina kazi, lakini nipo hapa nyumbani, kuna vitu vingine, nipo nyumbani leo stoki. Basi tuonane kesho. Hamna kesho pia sina nafasi. Hata kama na nafasi. Sisemi udanganye, ni ratiba tu. Hujadanganya hapo. Nafasi inaweza ikawepo, lakini isiwe nafasi ya kuonana na mtu siku hiyo. Yaani mpaka mtu aone sasa huyu hivi mimi nateseka na nini? Si bora niende nikalipe mahali tu nikae naye ndani. Ukimpa chance ya kuonana hata kama kwa story, wewe na anayemwambia lakini tuna masaa mawili tu tuongee. Baada hapo mimi nataka kufanya nini? Ikifika masaa mawili katisha, ondoka. Tengeneza shauku. Sio mpaka mwanaume anaondoka sasa, bana tubaki baki kidogo. Wewe unatakiwa utengeneze thamani yako. Nakwambia hivi, ninawafundisha watu hapa ili tuweze kuwa na matukio kama haya, lazima wanawake mnielewe vizuri. Msiponielewa wanawake, haiwezekani. Angalia saikolojia ya mwanaume. Mwanaume uliye mrahisi unakuwa kama jalala, uliye mgumu unakuwa kama dhahabu. Na ndio maana dhahabu sana inapatikana wapi? Chini. Mawe yanaondolewa, tupa kule. Tunatafuta nini? Dhahabu. Sasa unataka uwe mawe. Mawe huwe yanaondolewa, kinachotafutwa ni nini? Dhahabu inachimbwa kule, ikipatikana unalindwa. Nataka kuanzia leo mabinti mnielewe. Nataka thamani yenu mzipandishe. Hawa hawa wanaowasikia muwabadilikie. Akikwambia njoo, naambia no. Tukutane nyumbani sio mahali sahihi. Tukutane wapi? Hapana. Alafu uone jinsi mambo yatakavyokuwa sawa. Sasa hapa mtu anakuja tu siku ya kwanza, siku ya pili hiyo ameshakuja. Yaani yeye ameambiwa kwamba bwana, mimi nahisi nataka kama kukuoa hivi. Yeye muda huo mwanamke anaondoka ofisini. Mchungaji naomba, amekaa kwenye meza hapo na mchungaji. Mtu anasogea anaingia kwenye, na yeye anasogea. Yaani ametishiwa tu kwamba nahisi kama nataka kuoa. Yeye ameshapanga foleni ya kwenda kumwambia mchungaji, mchungaji nishapata mume. Kwani ni nani anayetakiwa kuja kusema? Ni mume ni mke? Ni mume. Wewe kama unakuja huko labda kwa maombi, kwa sababu mchungaji, mimi naomba uniombee juu ya mahusiano haya ambayo unaona kama mtu ameinvite. Lakini sio unakuja kwa spidi nyingi. Na hii hapa naweza nikaambia ni changamoto sana. Safari unaona tu mtu amekaa, watu wanakaa nyumbani, yani asilimia, nawaambieni saizi dunia imeharibika, makanisani watu wanaishi pamoja, hawaolewi, hawaoani, wabinti wamekuwa simple, wamejirahisisha, mabinti wamekuwa wa kawaida, yani akiitwa tu mara moja mbio, yani binti yani binti ukimwangalia hivi ukimkazia macho, mimi menita. Mpaka wakaka na vile wasema hapana, nilikuwa naona. Hapana. Nilikuwa namwangalia yule kule. Na hii ndio inayosababisha watu tunakuwa msiseme na wasema vibaya, nahubiri jamani. Haleluya. Ninafanya nini? Ninahubiri. Wewe hujaolewa bado, unazunguka kule kwenye maduka kule hadi saa 3 usiku. Atakaye kuja kukuoa mnywa gongo labda. Haiwezekani. Umpate mtu mwenye akili. Mimi niende nikamtafute mwanamke saa 3 usiku. Saa 3 yuko magengeni kule. No, haiwezekani. Utapata wa kufanana na wewe. Mliko kutania wote mtakuwa na tabia hizo hizo. Wale wanaolamba sukari baadaye anakula parachichi lote. Leo hii kilio cha watu wengi ni aidha kutoolewa ama kutaka kuishi nje ya utaratibu. Ni nani atakayesimama na kusema mimi kuanzia leo sitaishi nje ya utaratibu? Halafu uone jinsi mambo yatakavyokaa sawa. Nataka niongee tu na mabinti wangu wale wa aina nyingine nilishaongea nao sana, lakini nataka niongee na wale mabinti. Niwaulize nyinyi vijana, nyinyi mnapata shida kuwapata hawa? Mnapata shida? Sasa kama mnapata shida, ukipata urahisi njoo niambie kwamba huyu nimemwambia tu kwamba Bwana Yesu asifiwe. Amina, uko wapi? Nilikuwa nakusalimia tu, niko hapa nyumbani. Oh, una kazi? Sina kazi. Ah, okay, nilijua labda una kazi, labda nisije. Kwani nimekuambia uje? Dakika mbili huyu hapa. Alafu nataka uolewe. Uolewe ili waje? Changamoto tulionayo saizi ni watu kuishi mbali mbali, lakini wanaishi kama wanandoa. Wanafanya majukumu ya mke na mume. Wanayafanya majukumu ya mke na mume wakati bado hawajaingia kwenye stage hiyo. Ndio changamoto tulionayo sasa. Mpango wa Mungu, hii ni original purpose, ni kitu cha Mungu. Na mpango wake ni kwamba kwa utaratibu ulio sahihi. Tuliona Isaka alimpata mke kwa utaratibu, tunaona Yakobo alimpata mke kwa utaratibu. Angalia thamani ya mke wa Yakobo ilikuwaje? Yakobo ametumikia miaka mingapi? 7 kumtafuta nani? Raheli. Ilikuwa ni rahisi miaka 7. Jamaa anachunga ng'ombe miaka mingapi? 7, na bado hakumpata. Baada ya miaka 7 ikabidi akae tena miaka mingapi? 7 ili kumpata mwanamke anaye mtaka. Ametafuta kwa miaka 10 na ngapi? 14. Je, nyinyi wanawake siku hizi mnatafutwa kwa miaka mingapi? Nataka nikwambie tu, unatafutwa kwa miaka mingapi? Lisaa labda network iwe mbaya. Network iwe imefanya mambo ndio inakuwa lisaa. Yaani mtu anaanza tu, habari yako nzuri. Unaitwa nani? Recho. Unakaa wapi? Mbutu. Tunaweza tukaonana? Ndio. Tunaona posta, sawa. Nikutumie nauli? Ah, nayo nitakuja. Alafu yuko kwenye daladala hivi, kwani wewe ni nani? Jina lako nani wewe kwani? Mbona unaondoka hujui hata unaongea na nani? Jina lake nani? Halafu kifika huko unataka yule jamaa awe na kichaa cha kutaka kukuoa. Ni kipi kinachofanya akuoe? Unajua kwa nini wazazi wetu zamani walikuwa wanaolewa sana? Eh? Kwa sababu kwanza mpaka wakutane ilikuwa ni shughuli. Sawa sawa, eh? Sisi kule kijijini ilikuwa unaenda, yani wazee ndio anasema tutaenda kukuolesha sehemu fulani. Kule ile familia ndio wana nidhamu. Yule mtoto wao ana nidhamu sana. Unaenda kuoleshwa kwenye nidhamu. Leo tukisema tuchunguze nidhamu hapa, basi janga la taifa. Ni nani atakayeweza kusimama? Mabinti, nataka huu uwe ni ujumbe wenu. Sijasema mavijana, nimesema mabinti mliopo hapa ambao hamjaolewa. Siongelei makosa yaliyotokea. Bahati mbaya ukapata mtoto kabla ya ndoa. Umepata neema ya kutengeneza. Jione binti sasa, tengeneza mustakabali wako. Kuna mtu atakaye kuja atakubeba wewe na mtoto wako. Endapo kama utatengeneza hali ya uthamani, ukaipandisha thamani, thamani yako ikipanda hadi mtoto wako uliyekuwa naye atapandishwa thamani. Kwa sababu mtu atakuangalia wewe, ataiona thamani yako.
Alafu baadaye anaanza kusema hapana, mimi namhitaji huyu mama, namhitaji huyu, hata kama ni mama na mtoto, lakini huyu ametulia sana. Yaani huyu mtoto kitu gani? Aje tutamlea. Tayari thamani yako inampa neema hata mtoto wako. Jitengeneze na self discipline, hata namna ya kuongea kwako. Ujue kwamba kuongea kwako pia nako kunakupa heshima. Usiwe mtu wa kuongea sana. Usiwe mtu wa vurugu sana, tulia, kuwa mpole. Jitengeneze katika hali ambayo mtu akija aone mke, asione tu ni mtu fulani, aone mke. Jitengeneze ile nafasi. Wanaume wako rafu sana, lakini wanatamani watu walio ndio walivyo hawa. Ye mwenyewe kiatu chake hajafuta huko ndani kinanuka, karibia socks imechanika, miguu imetoka hivi, lakini anataka mwanamke aliye msafi, smart, anayejielewa. Kwa hiyo ujitengenezee mazingira ya kuwa smart, unayejielewa, uone kama jamaa hawatapanga foleni hapo. Sasa wewe unatembea tu mtaani, ulisuka, umefumua nusu, si kimekuta nini, unaondoka na nywele zako nusu zimefumuliwa huku zimeshonwa, unaenda unatembea mtaa mzima. Au wale watu ambao kanga moja anafunga hapa na nyingine anafunga hapa, anaenda hadi sokoni anarudi. Alafu ukija hapo unaanza kutusumbua, baba nataka kuolewa. Tengeneza mazingira mazuri. Sawa sawa. Tengeneza mazingira mazuri. Lakini naomba niongee na wanaume kidogo tu. Nataka watu tuishi kwenye misingi ya utakatifu. Watu tuishi kwenye utaratibu. Isifikie kipindi ukatumia nafasi ya wanawake kutaka kuolewa na wao hawana sauti ya kumfuata mtu. Unajua wewe mwanaume ndio uko huru kumfuata mtu yoyote wakati wote. Kwa hali ya kawaida mwanamke hayupo huru kumfuata mwanaume. Sasa usichukue hiyo nafasi ukaanza kuwatesa wanawake kwa kuwadanganya, kwa kuahidi, kwa kusema mimi nitafanya hiki, nitakuoa, huu mwezi haupiti, nitatoa barua, sio nitafanya nini. Mtu wa namna hiyo anayeishi nje ya utaratibu hatumhitaji hapa. Aende akafanye hayo mambo kanisa jingine linaloruhusu hayo mambo. Lakini hapa tunataka waoaji. Hapa tunataka nini? Waoaji. Nataka wanaume waishi kwa utaratibu. Na muichukue kwamba nafasi yenu ambayo Mungu aliwapa ya kwenda kuwafuata wanawake, basi muitumie vizuri, msiitumie vibaya. Kitendo cha kumwambia mtu huyu na kule na kule na kule si sahihi. Na mimi nakwambia nyinyi wanawake, nawaambia kabisa na mabinti, wala msihangaike kuolewa, mtaolewa tu. Na wala usihangaike mkaanza kupigana na watu wanaoishi nje ya utaratibu. Na kuanzia leo nataka nyinyi mabinti, kama kulikuwa kuna mtu anakuja kuja anatoa taarifa ambazo hazina miguu. Unajua mtu anatoa taarifa ambazo mtu mpaka aseme amesema anataka kunioa ama ameandika nini pale. Yaani hazieleweki, anachora kwa wino, anaruka na nani? Anaandika hivi nataka kukuoa, anaiandika hivi nataka kukuoa. Kukuoa. Sasa mtu mwanamke anaangalia, anasema hivi nataka kukuoa ama kaka kuona? Haelewi. Watu wanaoandika hivi ni wahuni tu, wahuni hawa, wahuni, ni wahuni hawa. Kanisani hatuwataki. Kanisani hatuwataki hawa. Tunataka watu wanaofuata utaratibu, wanaosema nataka, anaandika kwa herufi kubwa, nataka kukuoa. Tena hapa juu aanze mimi nataka kufanya nini? Kukuoa. Ukisema twende kwa wazazi, niko tayari. Twende kwa mchungaji, nipo tayari. Tutangaze ndoa, nipo tayari. Hao ndio wanaume tunaowataka. Sio wanaume mnakaa mnakuwa kama wahuni wahuni wa kanisani. Unapita tu umeshachokoza mapenzi kwa mtu, hisia zimeshaanza kuona kama huyu anaweza akawa mume wangu, halafu anza unachoropokea hapa, unakuja wewe umechoropokea hapa, unatengeneza tu attention kwamba watu wao wanakuangalia. Umeshaenda kuahidi kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu, raha yako wewe unakaa hapa, watu kama sita wanakuangalia, wanajua labda mume wangu, labda mume wangu, labda mume wangu. Uhuni huo. Uhuni huo. Ni uhuni kabisa. Watu wa namna hiyo waripotini hapa, mimi nawaondoa. Haijalishi wewe una nini na kuondoa.
Mtu yoyote nitakayekuta anacheza na mabinti zangu hapa, ninamuondoa. Namuondoa vizuri tu. Hatutaki kusikia story ambazo tunasikia kwenye makanisa mengine. Unakuta mtu amekaa hapa ni mpiga nani vyombo, ama ni anapiga drama, anapiga swing muziki, anaimba. Unakuta hapa mwanaume mmoja amedanganya wanakwaya wote. Amedanganya wanakwaya wote hapa. Makanisa mengi kesi ni huku kwenye kwaya kwaya huku. Baadaye mnashangaa mnaomba shuka baba, hashuki. Kumbe kuna mijitu inatia unajisi huku. Yaani wewe nikikukamata unaleta michezo kuna kufukuza. Tena fukuza yangu mimi ni ya kibabe, ukizubaa na kupiga kichwa. Kwa sababu najua vita vya rohoni huniwezi na vya mwilini nitakurukia sarakasi utaamini. Sasa hey, ndio ananena kwa lugha. Kwa sababu gani? Hii michezo lazima iishi, watu waogope, waishi kwa utaratibu. Hivi vitu sipokemea hivi, unakuta mwanaume mmoja kachafua mabinti wote. Wewe mwanamke, wewe mwanaume mmoja unaahidi mabinti wa sita kwamba utawaoa. Watu wamekaa wako hivi, Mungu wangu, baba sijui ndoa yangu lini, baba sijui ndoa. Mbona ni unyanyasaji wa ajabu sana. Ni ukatili wa ajabu sana. Usipoliacha hilo unaenda kupanda hiyo kitu kwa watoto wako. Watoto wako wataenda kuvuna hiyo. Ishi kwa utaratibu. Kama kweli umemwona binti unataka kumuoa huyo, njoo leta hoja za maneno yanayofanya nini? Yanayosomeka, sio haya. Haya. Tengeneza hoja hapa, sema mimi nataka kuoa. Pata muda mchunguze, ukiona anakufaa njoo. Huo ndio utakatifu wa kweli usio na chenga chenga. Sio unakuja naambia baba nataka huyu, nadhani kama atakuwa kesho sema yule kuna kitu niliona kijakaza, kumbe ushamaliza ya kwako, unarudi tena huko. Baba na huyu hapa nitakukimbiza hutaamini, mimi nakwambia. Nakwambia kabisa. Na wanaoandika message za uchochezi. Mnazijua message za uchochezi? Hamzijui? Waleteni nao, utajua mbele ya safari. Wale ambao wanakuandikia maneno fulani hivi. Binti watu mbona amekaa yuko hivi, unaanza kumuuliza umekula? Message za uchochezi hizo. Wewe baba yake unaamsha vitu ambavyo na uhakika huwezi kwenda kuvi fulfill. Wale wenye WhatsApp wale, kila sentence moja Bwana Yesu asifiwe, unaweka na kiemoji kimekaa love love hivi. Kila sentence moja, leo tutakutana kuimba, unatuma na kalavu vitatu. Kuimba na vile vilavu vinahusiana na nini? Uhuni tu huo. Uhuni huo. Wakituma hivyo vilavu isnap ni forwardie. Alafu mimi nitamforwardia yeye, alafu naambia mwisho wa ibada tuonane. Haleluya. Haleluya. Mungu abariki. Sasa.